Wa kumbukumbu tunazoelezwa na watu wa makumbusho, tunaelezwa nyumba hii ndio nyumba ya kwanza ambayo ilijengwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati huu akitoka masomoni. Na kwa mujibu wa taratibu na mila za kabila la Kizanaki, mtoto anapotaka kuoa lazima kwanza ajenge nyumba ambayo ataishi yeye na mke wake. Ukarabati wa nyumba hii ambayo ilijengwa kwa mara ya kwanza mwaka 1952 kwa tofali za tope na mwaka 1967 ilikarabatiwa kwa kuondoa tofali za tope na kuongeza baadhi ya vyumba, imeanza kukarabatiwa kwa mara nyingine na Makumbusho ya Taifa kwa msaada wa Benki Kuu mwaka 2016.
Lakini Mwalimu Nyerere aliishi katika nyumba hii hadi alipojengewa nyumba nyingine na chama cha TANU na kuhamia katika nyumba hiyo mnamo mwaka 77 katika eneo la Mwitongo.
Ukarabati huu ni kwa niaba ya wananchi wote, na tunatambua kwamba ukiwa na baba, kwa baba ndio kwenu. Kwa hiyo ni kwenu madaraka, lakini ni kwetu pia sisi.
Kwa upande wake, familia ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wameshukuru Benki Kuu uamuzi wake wa kugharamia gharama za ukarabati wa nyumba hii na kusema swala la uhifadhi wa kumbukumbu ni swala lenye gharama kubwa.
Kwamba mwaka 1972 akiwa katika likizo yake ya mwishoni mwa mwaka, Christmas pamoja na mwaka mpya, aliweza kutembelewa na ugeni ambao ilikuwa ni waziri mkuu wa Uingereza wakati ule James Callaghan, na James Callaghan hakuficha kuonyesha ushangao wake kwamba rais wa nchi anaishi katika mazingira kama haya.
Inapotokea taasisi au mtu binafsi akifanya kazi ambayo inahusu sanaa ya kumfananisha Mwalimu Nyerere, mimi naomba pale iwe inachukuliwa hatua ya kuwaomba wanafamilia kuwashirikisha kwenye kazi ile, kwa sababu imetokea mifano mingi ya kazi hizi za sanaa zinafanywa alafu tunaona kwamba ile sura kwa kweli haifanani sana na Mwalimu Nyerere.
Pembezoni mwa nyumba hii ya Mwalimu, Mwalimu alimjengea nyumba mama yake Bi Mgaya Nyang'ombe, na nyumba hiyo yenyewe ipo kwenye hali mbaya pia, inahitaji ukarabati mkubwa.
Oktoba 14 mwaka 2019, Watanzania watakuwa wanaadhimisha miaka 20 tangu kufariki kwa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo wasimamizi wa makumbusho ya Butiama wanasema maeneo yote ambayo yameonekana kwa sasa kama yanapoteza uelekeo, ni vyema wadau wakaungana kwa pamoja katika kuhakikisha wanayaboresha. Augustine Mgendi, Azam News,